Heshima yako kwanza.
Marahaba, ujambo?
Naona umevaa uzi wa Simba. Mnyama. Kimataifa zaidi.
Hii huwezi kupata mahali popote pengine kwenye klabu yoyote Afrika Mashariki.
Kwa nini?
Unaipata Simba peke yake.
Kwa nini majirani zenu
Majirani sasa wale wamefilisika.
wamefilisikaje?
Wamefilisika kwa sababu ukitaka kujua mtu aliyefilisika kuna njia mbili za kumfahamu. Kwanza, atayazuia mafanikio ya mwingine. Pili, atajaribu kwa kila njia kuhakikisha mwingine hafanikiwi. Lakini mtu ambaye hajafilisika anapambana, atajitahidi kutafuta njia na yeye apambane afike alipo mwingine. Na njia nyingine ya kujua mtu amefilisika ni ipi? Wakati Simba wanaita press kufanya interview na waandishi kuelezea kunadi mechi ya US Gendarmerie na kimataifa, mechi ya maamuzi ya kwenda robo final Federation Cup Africa, wao wameita press kunadi mechi ya kirafiki la mafunzo. Unaona hiyo tofauti?
Basi mechi ya kirafiki, kwani shida?
Umeiona hiyo tofauti? Yaani wakati mwingine anawaza kwenda kununua shamba, mwingine anawaza kununua viatu. Lakini na wote ni aina fulani tu za mtu kujua level yake. Yaani wewe mfuko wako na level yako umekuruhusu kwenda kutafuta viatu. Mwingine anakwenda kutafuta shamba na wewe unatamba tu, nimenunua viatu na mimi nimo. Alafu yule mwingine sasa, jamani mimi nakwenda kununua shamba, alafu kwa upole tu, wala haturingi.
Sawa. Wanasema nyie mkienda kimataifa mnaenda kuzurura, kuzurura zurura, sio kuiwakilisha nchi kimataifa. Taarifa hizi nyie kwanza mashabiki wa Simba mnakuwa mnazipokea?
Unajua ni watu waliofilisika kwa sababu Afrika ina rekodi timu zake za mataifa kwenye World Cup. Rekodi ya timu za Afrika World Cup ni robo finali ya World Cup. Na hao waliofika robo finali wanajivunia hiyo rekodi kwamba utaambiwa imefika robo finali Cameroon na Senegali. Hizi tunaambiwa ndio timu bora za taifa Afrika kwa sababu zimefika World Cup quarter final. Sasa ukiona mtu anakuambia, lakini jana umeona zimefuzu tena Simba wa Teranga, Simba wa Atlas na Simba wasioshindika. Wamefuzu Simba hawa watatu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Simba ilo jina tu linatosha kukupa mafanikio. Maana yake ni kwamba wewe uliwahi kusikia mbwa koko? Uliwahi kusikia simba koko? Hakuna simba koko, tunakubaliana sio? Sasa sifa ya mbwa koko, akiwa kwenye fence ndani anabweka sana, anabweka. Akitoka nje ya fence anakunja mkia, anaweka sehemu fulani hivi. Hiyo ni sifa ya mbwa koko.
Lakini wapo wamewazidi katika point katika ligi kuu, wenzenu wanawazidi kwa pointi nyingi. Wao unasemaje wao ni mbwa koko wakati wamewazidi kwa pointi nyingi, gap la mbali kidogo?
Una umri gani?
Sio mingi kawaida.
Sawa. Sasa kwa umri wako ninavyokuona, bado una vitu vya kujifunza kwenye maisha. Utakuwa, utayaona, utayaona, utayaona. Nikufundishe kitu. Hebu jitahidi wewe unawaza mambo makubwa. Haya mambo madogo madogo lokoloko ya kupanda daladala, hebu waza kupanda ndege.
Kwa hiyo ligi ni
Vitu loko, hata mimi nakufundisha maisha. Usipende kuwaza vitu lokoloko hivi, kupanda daladala, kupanda bodaboda. Hebu anza kufikiria siku moja nipande ndege niende Uingereza, niende Marekani. Hebu anza kufikiria vitu vikubwa. Sasa unaanza kufikiria local league. Unakuja tuanze kuzungumzia local league. Ngoja nikwambie kitu. Yanga au Utopolo, ni Utopolo eh? Wamekuwa mabingwa wa nchi mara 27. Miaka yote hiyo wameshiriki kimataifa. Hawajawahi kufika robo finali Champions League. Miaka 86. Yanga mara ya mwisho imekwenda group stage kwa fluke. Mimi naita ni fluke. Nitakwambia ni fluke kwa sababu gani? Kofi walimfunga Ahali, wao wakamfunga Kofi ya Ethiopia, ikawa mambo ya maajabu ya dunia yalitokea. Sasa kutoka mwaka 1998 mpaka leo inakaribia more than 25 years, miaka 25. Hawajafanikiwa tena kurudia lile tendo. Na hiyo miaka 25 wamekuwa mabingwa mara nyingi kuliko Simba. Lakini bado huko kimataifa Inaimbwa Simba. Alafu wanakasirika wakiambiwa Simba iko 10 bora Afrika, wanakasirika. Jumatatu, Jumanne wakiambiwa Simba ina wafuasi wengi kwenye mitandao wanakasirika. Wakiambiwa Simba, lakini sasa kwa nini hawakasiriki wanapoambiwa kwamba mashindano ya Afrika Simba ataanza raundi ya kwanza, wenyewe mtaanza raundi ya awali? Hawajifunzi, waone kabisa huyu ni giant Afrika.